Chinga, mambo vipi?
Familia inakuaje?
Unyama?
Hutaki kusalimiana hivyo.
Oya, oya, oya.
Yaani umekosea. Leta nimsalimie afu nikupe wewe. Leta nimpe salamu ni.
Ebu Traveler akusalimie.
Chinga bite.
Safi, inakuaje bro?
Sasa ni meza. Amakuru.
Amaboko.
Bwana, mimi nimejitahidi sana kujifunza lakini ni kigumu sana.
Sasa unamwambia na kuelekeza elekeza salamu ndio hiyo.
Hicho Kirundi hicho. Traveler tena wa ndani.
Mwambie akufundishe bwana.
Hamna shida, kila kitu kitakaa sawa tu.
Hebu tuanze hapa alafu tumalize sasa.
Traveler bang. Hii ndio maana the throne guys, au vipi?
Nikwambia tu.
Noma kabisa. Oya, Ibra upo live hapa bana, The Throne ndugu yangu.
Tumekaa kaa kidogo.
Kwanza kabisa hongera sana mzee wangu kwa kufunga ndoa mkubwa.
Shukrani sana.
Oh, yuko fungate yani muda huu.
Sasa hivi uko wapi? Uko honeymoon mzee wangu, uko fungata sehemu gani baba?
Mimi niko Burundi. Niko nasikilizia kidogo, kuna baadhi ya show na malizia malizia na naondoka mjini Dar es Salaam.
Kwa umepata na vimeo kabisa huko huko ukweni.
Sasa unajua tena alipo Ibra ndo mziki uko hapo kwa familia.
Oya, oya. Nakubali. Ni kama oya, kwanza picha linaanza watu hawakujua lolote, kimya kimya, ni tunashtukia tu kwamba Ibra afunga ndoa Burundi. Ibra nini na nini. Kwa nini ilikuwa kimya hivi na kwa nini imeonekana ni ghafla sana mbele ya Watanzania watu wengi sana?
Oh, mimi nadhani hamna ukimya wowote kwa sababu mimi nimeoa tangu mwezi wa pili. Nadhani huko niliitika tu wito wa mama mkwe na familia kwa ujumla kuja kuona familia, lakini mimi nimeoa tangu mwezi wa pili na hata nilivyoa watu wengi waliposti, aliposti hata Mange Kimambi akaposti sehemu tofauti tofauti. Kwa ni swala kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, limekuwa la heri na yeah, namshukuru Mungu.
Du, toka mwezi wa pili mkubwa, kumbe hii ya juzi ilikuwa ni mzee wangu, si tukajua ndio umeoa juzi wengine.
Hapana, mimi nimeoa tangu mwezi wa pili.
Da, hongera mzee wangu, nasikia mama yuko vizuri sana. Yaani sio yuko vizuri, yuko vizuri sana. Route za Marekani, Belgium, sijui na nini ni vitu vya kawaida sana. Yaani kwamba yuko vizuri, mtonyo unasoma.
Hapana, ni kawaida tu. Sema unajua tena binadamu. Binadamu wakiamua kuongea wanaongea tu. Mapenzi hayaangalii kipato na nizidi tu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu rahisi. Yeah.
Ila mtonyo upo.
Nataka nimpe swali moja.
Mtonyo upo lakini hivyo.
Hamna mitonyo, hamna msweti. Hao ni watu wanaongeza masifuri.
Watu wanaongeza masifuri. Kwa hiyo anakaa Marekani au Belgium? Tuweke sawa, maana kuna wengine wanasema Belgium, wengine Marekani.
Anaishi Belgium, sio Marekani.
Belgium.
Yeah.
Kwa maana yake mnahamia lini Belgium au wanarudi Tanzania?
Mi of course sijawahi kuwa na ndoto ya kuishi nje ya nchi yangu kwa sababu kitu ninachokifanya kinahitaji sana uwepo wangu niwe nyumbani. Kwa hiyo labda panapo majaliwa kama Mwenyezi Mungu atambariki akapata nafasi ya kurudi nyumbani, inshallah alhamdulillah tutashukuru Mungu.
Kwa hiyo ongea na Traveler kidogo hapa bwana Mrundi mwenzio kidogo ana mawili matatu pia.
Aya bana, mimi nataka kufahamu tu jambo moja. Burundi ni moja kati ya nchi ambazo zinaupenda sana muziki wa Bongo Flava na wasanii wengi sana wamekwenda hapo kujipigia pesa zao na kutembea. Anakaa wapi vile shemeji yetu? Bwiza, Kamenge, Kiriri, Buyenzi au wapi?
Oh, mimi niko Kiriri.
Huyo wakishua. Huyo yani Kiriri ni Masaki fulani hivyo Oysterbay.
Ushoani kwa? Asante Ibra. Oya, oya, oya.
Wewe.
Kama.
Bwana. Anyway, sawa, umefikiria labda kwa namna yote ile kuweza kukutana na wasanii wa Burundi na mkatengeneza jambo, huenda ikawa ni platform yako nyingine ya kuendelea kuongeza numbers, kwa sababu kuna wasanii wakubwa pia hapo ambao wanafanya vizuri, kina Big Fizzo, sijui kina Champagne, kina Sat B, kina Natasha na wengine wengi.
Of course.
Nadhani wasanii wengi tofauti tofauti wamenitafuta kabisa.
Time yenyewe naona kama hairuhusu, lakini panapo majaliwa nadhani nitamshukuru Mwenyezi Mungu kama nitafanya chochote nikaondoka pia nimeacha historia kwa upande wa kazi yangu, right? Kwa sababu alipo Ibraah ndo muziki upo na tunatamani kumove zaidi. So yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilifika huku mapokezi yamekuwa ni makubwa na watu wanavyoimba nyimbo zangu. Sikutegemea kama Burundi kuna mashabiki zangu wengi kiasi hichi, lakini mashabiki ni wengi sana na kuna mwitikio mkubwa sana wa muziki wetu wa Bongo na watu wanatupenda sana, yeah.
Oe. Kwa kumalizia japo kwa sekunde kadhaa, watu wanasema ukiwa msanii na ukafanya swala la ndoa kwa game jinsi ilivyo sasa hivi ndio tiketi ya kupotea. Hili kwa Ibraah analiekaje? Analionaje kwenye mtazamo wako? Sababu kila mtu ana mtazamo wake. Jina yako anakuambia ana mtazamo wake, na wewe inawezekana ukawa Ibraah naona mtazamo wako ukajiona kabisa, je, kuna kusustain kwenye game au ndio mwanzo wa kupotea kwa sababu bidada tayari Belgium.
Yeah man. Belgium vitu kama hivyo. You know what I'm saying?
Mi naona niko na uhai sana kwenye game kwa sababu mi ni kijana, lakini pia kutoka hapo kwenye kuachana na huo ujana ambao unatufanya tunakuwa kwa upande wangu mimi, lakini kwa sababu mi ni kijana mdogo, lakini pia nimefanya vitu vingi sana. Ukizungumzia kwenye mahusiano yamenikuta ya kunikuta na yametokea mengi kwenye mahusiano.
Ah, akina dada sijui.
Nadhani nikipata nafasi ya kurudi nyumbani labda tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi, lakini kwa mimi ninavyojiona, mimi najiona niko na uhai mkubwa sana kwenye game kwa sababu akili yangu itakuwa imetulia zaidi na kufocus kwenye kitu ambacho naamini ni kazi yangu.
Nakubali, nakubali.
Bana, nakushukuru sana bwana Ibraah, hongera sana na wasalimie hapo bana. Usikose bana kupita pita maeneo mengine. Na
Pambania mziki Burundi baba, chukua kijiji chako. Mfano ni yule Jux Nigeria anachukua kijiji kwa sababu ya mchumba. Nawe Burundi huko usitoke bure mzee wangu, fanya makolabo, chukua kijiji kwa ajili ya mchumba. Oya oya.
mtafutie mpenzi bwana Tony wa Kirundi.
Ah, mimi nishajipata bongo bana.
Bana, tulikuwepo.
Ibraah poa.
Bana, alikuwa anaitwa Ibraah by the way, ulikuwa unamsikiliza kwenye exclusive of course story fulani hivi kutokea pale Buja au vipi bana.
Yeah man.
Kwa hiyo Kiriri pale ndo mke wake anapokaa Ushuani.
Mtaa wa Kishua umesema? Kwa yuko vizuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.